Tuko hai leo kwa sababu Bwana anatupenda. Kama sio Bwana kuwa mwaminifu, Israeli na aseme tungekuwa wapi leo? Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, tusome pamoja Zaburi ya 73. Tukipokezana. Zaburi ya 73. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli. Hakika Mungu ni mwema kwa Sako, taja jina lako, kwa hao walio safi wa mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana nalionea wivu wenye kujivuna, nilipoona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala wapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Macho yao hutokeza na kunenepa, wameipita kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Udhihaki husimulia mabaya, husimulia udhalimu kana kwamba wako juu. Wameweka kichwa chao mbinguni, na ulimi wao tangatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko, na maji yaliyojaa humezwa nao. Nao husema, Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Fahamu ndio walivyo wasio haki, na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Hakika nimejisafisha moyo wangu bure, nimenawa mikono yangu kwa kutokukosa. Maana mchana kutwa nimepigwa na kuadhibiwa kila asubuhi. Kama ningesema nitasimulia kama nayo, kumbe ningaliwadanganya vizazi cha wana wako. Nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo, ikawa tabu machoni pangu. Hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao. Hakika wewe huweka kwenye utelezi, huangusha mpaka palipoharibika. Na namna gani wamekuwa ukiwa, wametokomea na kutoweshwa kwa utisho. E Bwana, kama ndoto wakati wa kuamka, uondokapo utaidharau sanamu yao. Moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma, nalikuwa kama mjinga, sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako. Walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono wa kuume, utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Ni nani aliye kama nani niliye naye mbinguni? Wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Mwili wangu na moyo wangu upunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu, ni sehemu yangu milele. Maana wajitengao nao watapotea, umewaangamiza wote waliokuacha wewe. Nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu, nimefanya kimbilio kwa Bwana wangu, niyahubiri matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo manne tunajifunza. La kwanza, unajiuliza, hivi kuna watu wamelala saa hizi? Mimi nakuja kanisani, alafu unashangaa baada ya siku mbili tatu unaumwa. Yeye aliyelala haji kanisani mwezi mzima, anadunda tu, hana wasiwasi. Sasa unajiuliza, kwa nini nakuja kanisani? Ndicho alichokuwa anakifikiria Daudi. Mwingine hafungi hata Ijumaa wala Jumatano, na ni jirani yako labda au nakaa karibu, lakini anakula nyama choma, anaenda mziki, disco, wapi, na bado naishi. Sasa mimi naenda kwa Mungu kwa ajili ya nini? Hilo ndio swali ambalo alikuwa anajiuliza Daudi. Anasema inakuwaje? Mungu, inakuwaje? Mbona wengine wanakuwa wajui hata huyo Mungu, wanaenda mpaka kwa waganga kienyeji na wanaacha mpaka wajukuu na wanakuwa mpaka wazee. Mbona kuna waganga ambao wanaishi duniani na bado wana mvi kichwani? Sasa Mungu, mimi nakuamini kwa ajili ya nini? Ndio swali alikuwa anajiuliza Daudi. Lakini anakuja kujibu tena mwenyewe, anasema hujui mateso yao. Mara wanaweza kuwa wanatembea wapo wakaacha vyote, na wakiacha vyote hawana matumaini tena. Huko wanakoenda hakuna jipya, hakuna mbingu, hakuna Mungu. Kwa anakuja kutambua kwamba kumtegemea Mungu, kutembea na Mungu kuna faida kubwa kuliko kutembea na Mungu. Hao ambao unasema unaona wako salama, naomba nikwambie, ukienda kuwachunguza wengine, nyumba wameweka wakfu kwa mashetani. Ukienda kuwachunguza wengine, wana hofu kupita chochote, kwa sababu mchawi anawapiga. Wachawi hawatawaacha, watavamia tu. Kuna wachawi kwenye mitaa, Lakini hawakwambii, wewe unachokiona ni gari yake au nyumba au pikipiki yake au baiskeli yake, lakini kwenye moyo wao kuna mateso mengi. Kwa usije ukadhani ukatamani. Daudi anasema moyo wangu ulitaka kupotoka, nikasema mambo ya Mungu haya basi. Lakini baadaye nikaja kukumbuka kwamba haya maisha kuna wakati unaitwa wakati wa dhiki. Wakati unapokuwa na amani bora ukatembea na Mungu. Wakati unapokuwa na furaha bora ukatembea na Mungu, ili siku ya dhiki apate kukaribisha kwake. Lakini kingine anachosema ni kwamba ulinzi wa Mungu ni mkubwa kuliko wa shetani. Unaweza kuona kama kule kwa shetani kuna labda kuna amani ambayo unaiona kwa nje, lakini ukienda kwa ndani yao hawezi kulala mpaka amekunywa pombe. Ukasema pombe labda ni nzuri, lakini naomba nikwambie wengi wamekufa katika usingizi mkubwa. Lakini pia miaka yao haiendi kama unavyoweza kudhani. Kuna mateso, shida na huzuni nyingi. Mmoja juzi akasema nalala kwenye makaburi ili mambo yaendelee. Kwa sababu asubuhi namuona anaendesha magari mengi, nyumbani kwake amejaza magari, lakini usiku inabidi afanye kazi ya ziada. Kuna mambo ambayo huwezi kuyaona kwa macho wanayafanya ambayo ni magumu, kwa sababu wanakosa ulinzi. Ngoja nikwambie, shetani ambaye anakuja kuvamia wewe, hata wao pia anawavamia. Sasa una Yesu, una damu ya Yesu, una cha kuita. Mtu analala usiku mzima amekandamizwa na majinamizi, inabidi aende kwenye kilabu ya pombe akapata angalau usingizi alale. Kwa kuna mambo moyo wao wakikueleza ni kama mtu anakwambia naenda kumwagilia moyo, lakini ukiangalia kitu chenyewe anachomwagilia nacho moyo kikali kichungu, alafu kinamzimua tu, kinamtoa, kinamwahirishia matatizo, lakini anasema ndio la yenyewe. Sio la, ni kwamba anaenda kujifariji kwa sababu mateso alionao ni makubwa sana. Wakati wa shida yake na dhiki yake anakwenda wapi? Ndipo anasema nimeamua, sio nakisia. Pamoja na yote nayoyaona, nitamtumikia huyu Mungu kwa sababu ndani yake ninajua faida yake. Nitaamka asubuhi kwenda kusali kwa sababu ndani yake najua anachokifanya. Ni bora nikapotea katika Mungu kuliko kwenda katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora Mungu nikapigwa na Mungu, kwa sababu anasema kwamba Mungu unanipiga mchana kutwa, mara umeninyima hiki, mara hiki. Lakini naomba nikwambie habari njema, au wanaomtegemea Bwana hawatakosa kitu chochote chema katika uso wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda tu na kutulia na kuona unyenyekevu. Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Haleluya. Ametenda mema
Huyu Yesu ndiyo maana leo ninamtukuza, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana leo ninamtukuza, oh, ametenda mema.
ametenda Bwana, Baba yangu,
Huyu Yesu ndiyo maana leo ninamtukuza, ametenda mema.
mimi.
Huyu Yesu ndiyo maana leo ninamtukuza, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana leo tunamtukuza, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana leo tunamtukuza. Ndiyo maana leo.
Nenda mbele za Bwana, mwambie nakushukuru Mungu wangu usiku wa jana yote. Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa baraka zako, asante kwa ajili ya kibali, asante kulinda familia yangu, asante kwa ajili ya uzima, asante na afya njema Bwana. Nimelala salama, nimelala vizuri, na libariki jina. Inua sauti yako mbele za Bwana. Riba sekoria dadaposhe koria. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo kwa sababu ya wema wako, uaminifu wako na fadhili zako Bwana ni mpya kwetu kila asubuhi. Rehema zako na huruma zako Bwana zimejaa tele, na umetushika kwa mkono wako wenye nguvu Bwana. Tulipokuwa tumelala Baba umetupigania, tulipokuwa tuko pamoja tumetulaza Bwana, kati hatujui nini kinaendelea, bado malaika wako wamefanya zamu kwa ajili ya kutulinda. Sisi ni kina nani? Tunalibariki jina lako, tunakutukuza Mungu wa Israeli, tunakutukuza Mungu wa Isaka, tunakutukuza Mungu wa Yakobo. Asante kwa ajili ya kibali chako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya rehema zako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya maombi ambayo unasikia Bwana. Asante kwa ajili ya familia zetu. Tunalibariki jina lako Mungu wetu, tunakubariki Mungu wa Israeli. Asante kwa ajili ya siku ya leo, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba utukumbuke Bwana, uende pamoja nasi, ukatulinde, ukatupiganie. Damu ya Yesu ikanene mema. Roho Mtakatifu karibu, nena katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi.
Napenda kwenda na somo linalosema kuvunja vizuizi vya hatima yako, au kuvunja vizuizi vya hatima yangu. Kuvunja vizuizi vya hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini asubuhi ya leo, kwa maana kuna jambo ambalo natamani ulijue liweze kukusaidia. Mwaka 2021, 21, tulikuwa tunakaa Ilazo. Ilazo ni katikati hapo Dodoma. Na siku moja tukaamka asubuhi tukakuta tumeibiwa TV, tumeibiwa speaker kanisani na baadhi ya vitu vingine. Kwa ni nyumba ambayo ilikuwa ina gate, ina fence ya ukuta, ina wavu waya kwa juu, ina milango ya geti. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza imekuwaje tumeibiwa? Na tulikaa asubuhi tukajaribu kuangalia na kwenda polisi kwenda kufuatilia kwa nini tumeibiwa, kwa sababu aliingiaje huyo mwizi apite geti la kwanza la nje, apite geti la pili, na hatukuona kitu chochote kimevunjwa. Kwa hiyo tukakaa tukatafakari, ndipo tulipogundua kwamba usiku ule yule ambaye alitakiwa afunge milango ya geti la nje na geti la ndani hakufunga. Kwa alirudishia, alafu akapitia na usingizi. Kwa na jamaa nao, bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa sipo walipokuwa wanafanya, nilipewa taarifa tu baadaye. Kwa nikawa nachunguza kwa nini tumeweza kuibiwa. Kwa baadaye tukagundua kumbe yule mwizi alipogusa mlango wa nje akakuta uko wazi. Alipoenda kwenye mlango wa mbele wa nyumba akakuta geti liko wazi. Akaenda kwenye mlango wa pili akakuta uko wazi. Kwa akatoka akaenda kuwaita na wenzake. Kwa wakaja pamoja wakabeba vile vitu na kuondoka navyo. Ashukuriwe Mungu hakuna aliamka, kwa sababu mimi nilikuwa sipo na walikuwa nakaa na watu wawili tu. Kwa hiyo hawakudhurika. Nataka kusemaje? Ukiona Mkristo anapitia wakati mgumu, usizani kwamba ni bure. Lazima kuna mlango ameuacha wazi sehemu. Lazima kuna kitu alikifanyi au anashirikiana na adui mahali fulani. Lazima kuna jambo. Kila siku mtu ni mgonjwa na unamwombea na aponi, mwenyewe anaomba aponi. Naomba nikwambie, lazima kuna mlango ameuacha wazi. Asubuhi ya leo napenda nikwambie, Mungu alipoumba nyota juu ya anga alitaka zing'ae, na lengo la kuumba maisha yako alitaka yang'ae. Mungu akuumba kitu chochote kilicho hafifu. Ndio maana jua lina nguvu mchana, linapiga mpaka unasikia kizunguzungu, lakini alikuunguzi. Pamoja na jua kuwaka sana, ingekuwa Mungu sio mwaminifu, ingekuwa kuna siku unaamka asubuhi unakuta jua limepiga mpaka linaunguza kila mtu, lakini bado linafika hatua na unajificha kwenye nyumba, unajificha mahali jua alipo, kwa sababu Mungu anakuwa ni mwaminifu. Kwa naomba nikwambie, ukiwa Mkristo alafu kuna vitu unaona vijanyoka, ujue kwamba nyota yako inakandamizwa sehemu. Nyota ikitiwa wingu, ukiona nyota inawaka usiku ikatokea wingu, utashangaa nyota uioni tena. Kukiwa na mawingu mengi, hata kama nyota inaong'aa sana, huwezi kuiona. Kwa wewe ni nyota, lakini adui asingependa nyota yako ing'ae, na atatumia njia mbalimbali kuweza kukunyanyasa. Sasa kuna njia ambazo zinaonekana, yeye anatafuta mlango wa kupita. Mathalan, umeamua kutokuwa mtu ambaye unaenda kulala usingizi, unaenda kukaa kitandani alafu unalala usingizi bila kuomba. Naomba nikwambie, kile kitabu cha Kutoka na pia katika Kumbukumbu ya Torati 23:23 akitafanya kazi katika maisha yako, haitakusaidia sana, kwa sababu pamoja na kwamba Mungu amekuahidi kwamba wachawi hawataweza kugusa kambi yako, lakini kuna uwezekano mkubwa wakapata nafasi kwa sababu umewachia mlango. Yawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unaweza kusali na kuomba na kufunga. Leo umeamua kuwa mtu ambaye huwezi kusali, kuomba na kufunga. Naomba nikwambie, mlango umeuacha. Kwa lazima adui atapata nafasi ya kupita.
Kila mmoja wenu hapa anayemuona, Mungu amemwandalia utukufu katika maisha yake. Baraka juu ya maisha yako ni nyingi sana, kwa sababu kitabu cha Hesabu 23:23 anaongea kitu ambacho kigumu. Natamani kumbuke sana huo mstari, Hesabu 23:23. Anasema hakutakuwa na uchawi kinyume chako, wala ushirikina utakuweza kugusa wewe. Ni kiapo hicho, haiwezekani mchawi akakugusa wewe. Lakini ukiangalia kwa makini ile 23:23 inaongea kuhusu mchawi hauwezi kukugusa wala laana yoyote, kwa sababu wewe unamwamini Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kutoka 22:18 inaongea kitu ambacho ni cha tofauti pia zaidi ya hicho. Inasema usimwache mchawi akaishi. Kwa hiyo ina maana mchawi akigusa maisha yako anakufa. Lakini wangapi ambao wanalala usingizi usiku wanashangaa wamekandamizwa na wachawi usiku? Manake kuna mlango umeuacha wazi. Ngoja nikwambie, maisha ya Kikristo ni maisha ya ratiba. Kama umeamua kutembea katika njia hii, kama umeamua kutembea katika njia hii ambayo tunakwenda nayo, ni lazima uwe na maisha ya utaratibu. Vinginevyo, naomba nikwambie, adui anatafuta mlango usiku na mchana kuweza kuharibu hatima yako. Hatima ni nini? Hatima ni kile Mungu alichokusudia katika maisha yako. Labda unatakiwa unielewe. Yusufu alianza kutupwa na kuuzwa kama mtumwa, haikuwa hatima yake, ilikuwa ni njia ya kwenda kwenye hatima. Wewe unaweza kuwa umeanza labda na kitu fulani kidogo, unaweza kuwa umeanza na nyumba ya kupanga, lakini hatima ya Mungu uwe na nyumba zako, sio nyumba moja. Wewe unaweza kuwa umeanza kufanya biashara fulani, lakini hatima ya Mungu ni kwamba akupe supermarket. Wewe unaweza kuwa umeanza kulima kilimo cha shamba nusu eka, lakini Mungu anataka kufanya kuwa mlishaji wa taifa. Hiyo ndio inaitwa hatima. Kila mmoja hapa, yeye ni star, yeye ni nyota ambayo inang'aa. Ndio maana kila mara tunapenda kukumbushana kitabu cha Yeremia 29:11, na yajua mawazo ninayowazia ninyi, mawazo ya mema, sio mabaya, ni mawazo ya kuwapa nyinyi matumaini siku zenu za mwisho. Mungu hakumuumba mwanadamu kuwa kitu ambacho kinaishi kwa kupotea. No, alimuumba mwanadamu akaweza kuweza kutawala dunia hii. Mambo yote mema unayaona sio kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili yako wewe. Kitu ambacho utakikosa ni dhambi, kwa sababu Mungu huwezi kumchanganya na chochote. Mpendwa katika Bwana, una maadui wakubwa wa aina nne ambao wako tayari kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha huwezi kufanikiwa. Adui wa kwanza ni uchawi, na nilikwambia jana na niliongea tena nikasema, uchawi sio yale madunguli unayaona, sio yale magauni meupe unayaona au nguo nyekundu. No, uchawi ni matamko ya watu kinyume cha maisha yako. Watu ambao wamesema tutamuona atakwenda wapi, ataishia wapi. Mtu mwenyewe unamuona tu alivyo alivyo, hamna kitu hapo. Lakini leo nina habari njema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema silaha yoyote itakayoinuka kinyume chako itahesabiwa imeshindwa, na ulimi wote utakaotamka kinyume chako utahesabiwa umeshindwa. Isaya 54:17. Lakini kwa nini tunasoma Isaya 54:17? Kwa sababu silaha manake ni uchawi. Silaha manake ni matamko ya watu. Maneno ni maneno watu wanaonena kinyume chako. Nakumbuka mmoja akasema hautafanikiwa labda mimi nife. Kwa inabidi uombe maombi afe ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Isaya 6:1 anasema mwaka ule alipokufa mfalme Uzia nilimuona Bwana. Kuna wakati inabidi mtu fulani aweze kufa ili uweze kumuona Bwana. Asipokufa, kufa maana yake nini? Aishiwe nguvu ya kile anachokifanya, aishiwe nguvu ya kukufuatilia. Sasa nisikilize, chanzo cha hayo yote yanawezekana mambo makubwa manne. La kwanza, uzinifu. Wakati unapokuwa na mahusiano na mtu yeyote ambaye kabla ya ndoa au kinyume cha ndoa, ni kwamba unapoingia katika ile mahusiano unabeba zile roho na yeye anabeba zile roho. Kwa mwisho wa siku unakosa mlango, unakuwa ni mlango unakusababisha adui aweze kuupata kwa ajili ya kuharibu maisha yako. La pili, maagano. Maagano yanaweza kuwa katika familia, yanaweza kuwa kwako mwenyewe. Unapokuwa unaishi, kuna kitu kinaitwa maagano ya kujitakia.
Mimi siwezi kufanikiwa. Unajitengenezea mwenyewe agano na nafsi yako. Mimi huu ugonjwa sijui kama nitakuja, nimeomba sana siwezi kupona. Mdomo wako unakupiga mwenyewe, kwa sababu badala ya kutamka ushindi unatamka mambo madhaifu. Inaitwa maagano. Lakini kuna maagano ambayo ni ya kifamilia, wewe mwenyewe hujakuwepo wala hujawahi kuwepo, lakini kwa sababu watoto walikuwa wanakufa sana, alafu babu akaingia mkataba na mashetani, na shetani hana jingine zaidi ya kuchinja, kuua na kuharibu, kwa sababu ndivyo alivyo na ndicho alichoitiwa. Hana kingine zaidi ya hicho, hana sifa nyingine kwako zaidi ya kusema nataka kukumaliza. Lakini nakuomba nikwambie taarifa njema, tumepewa ushindi wa kuweza kurejesha chochote ambacho adui amekichukua, lolote ambalo ameliharibu, na kuweza kupata neema ya kupata mwelekeo tena wa maisha yetu. Somo linaitwa kuharibu uharibifu wa hatima yako. Na kama ni uharibifu wa hatima yako, manake ni nguvu, watu au aina yote ya tabia ambayo inakufanya usifikie kule ambako Mungu amekusudia. Jambo la tatu, nimekwambia la kwanza ni wachawi. Nimekwambia la pili, laana unajitupia mwenyewe. Nimekwambia la tatu, maagano. Lakini pia kuna jambo lingine la nne ambalo ni la mwisho asubuhi ya leo, ni tabia ulizozitengeneza. Kuna mtu unaweza kuwa unaishi naye, lazima ataongea uongo, hawezi kuongea kweli siku zote. Lazima kuna sehemu atachapia tu jambo fulani. Tabia ameitengeneza, ile tabia inamzuia asifikie kule ambako Mungu amemtaka. Lazima afanye kitu fulani cha aibu somewhere, kwa sababu ameamua kuendekeza tabia za kishetani, na kwa namna hiyo adui anapata mlango wa kuharibu hatima yake. Asubuhi ya leo natamani tukaombe kwa ajili ya mambo hayo manne, kwa sababu moja, tambua kuna damu tumepewa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa damu ya Yesu ina uwezo wa kutushindia kutokana na uchawi, ushirikina na maneno ya aina yoyote na maagano ya aina yoyote. Sasa unapoenda kwenye tabia, inabidi umuombe Mungu aondoe tabia fulani unajua. Wewe ndio unajua. Tunapoenda kwenye maombi binafsi, mwambie Baba, hii tabia ya umbea, hii tabia ya kuongea ongea, hii tabia ya uongo, hii tabia ya wizi, hii tabia naomba uiharibu ili nikafikie katika hatima ambayo umekusudia. Kwa tunapoenda kuinuka, tutaenda kuangamiza uchawi. Baba, ninaomba nyota yangu ipate kung'aa kule ambako ulikuwa umekusudia, nisaidie nifike. Yusufu alianza na kuuzwa, akawa usboy, baadaye akaenda kuwa gerezani. Lakini Mungu alijua makusudi yake na Yusufu ni kumfanya mfalme. Kwa natamani kila mmoja kama nyota ambayo Mungu ameweka ndani yako ikapate kung'aa na kung'ara sana, ili kamletee Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi kuishi maisha ambayo huwa ni useless. Yaani umeshakuwa kijana mkubwa, dada mkubwa, alafu unakuwa ni mtu ambaye huna matokeo yoyote. Ni kosa, kwa sababu adui anafurahi anapoona kwamba umeweza kununua simu na hujawahi kuitumia kwa chochote. Kwa kuna watu wengi simu, maisha ni simu yako. Sasa hii simu inatakiwa kutumika. Raha ya simu sio kwamba ikae vizuri, ipukutwe pukutwe, itiwe kwenye kaburi izikwe. Mungu ameweka vitu ndani yako vikubwa na anataka uinuke uweze kung'aa. Na naomba nikwambie, kama mazingezinge au vitu vinavyokuzuia vitaondoka, wewe ni star, utang'aa. Sasa asubuhi ya leo, Baba, sababisha kile ulichokusudia juu yangu kapate kung'aa. Tuinuke. Nafsi yangu ya kutamani
Roho yangu yaona kiu
kama yala yatamanivyo maji ya mto, Bwana, nafsi yangu ya
nafsi yangu yakutamani, nijaze
Roho Mtakatifu
niweke
karibu nawe.
Asubuhi ya leo ninakushukuru kwa neno lako. Baba, ninashika tumbo langu, mimi ni Sako, najua uliniumba kwa utukufu, uliniumba niweze kutawala. Ninaomba pando lolote ambalo wewe hukulipanda katika maisha yangu, ng'oka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, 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 ng'oka, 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 ng'oka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba pando lolote ambalo kulipanda wewe katika maisha yangu, ushirikina wowote, uchawi wowote, maagano yoyote ambayo kuyapanda katika maisha yangu, ng'oka kwa damu ya Yesu. Achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nainua mikono juu, mimi ni nyota. E Bwana, sababisha ning'are, sababisha ning'are. Baba, maisha yangu yang'are. Ninakataa kufubaa, ninakataa kupoteza muda, ninakataa kuwa msindikizaji. Baba, sababisha nikawa ni mtu ambaye ninang'aa, nikawe juu sio chini, nikawe mbele sio nyuma. Tabia yoyote ndani yangu ambayo inanishusha chini, inaniaibisha, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote, mawakala wowote wa adui ambao wametumwa kinyume cha hatima yangu, kufa asubuhi ya leo, ishiwa nguvu, toka kwa jina la Yesu. Kizuizi chochote ambacho adui amekiweka kwa ajili ya kufanya nisifikie hatima yangu, ewe kizuizi, kwa jina la Yesu, bomoka leo, achia njia katika jina la Yesu. Askari wowote wa kuzimu ambao wamewekwa malangoni kunizuia nisiende mbele, bali nichanganyikiwe, leo moto kutoka mbinguni angamiza kambi ya askari, shindwa milele katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, namchukua Sako, roho, mwili na nafsi yangu, ninamchovya katika damu ya Yesu. Natamka amani, naomba nyota ndani yangu ikapate kung'aa, kile ulichokusudia e Bwana kikatokee. Yale mapenzi ya adui, yale matarajio ya muuaji, matarajio ya muuaji yakapate kuaibika leo, shindwa milele katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ugonjwa wote ambao Baba ukupanda, hali ya kuchoka, hali ya kuwa mzembe, hali ya uvivu ndani yangu, out kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, sababisha damu ya Yesu inene mema kwa maisha yangu. Baba, sababisha damu ya Yesu inene mema kwa maisha yangu. Ingia kwenye maombi binafsi sasa, ongea na Mungu wako, wewe unajua nini unakitaka. Ribaze korianda rabosheko remaziono robosha korianda rabase ragoba karianda rabosa korianda reba me korianda rabosha korianda raba regeba karianda rabose koria rikoba kande remasio robosha rekaba kande remasio korobosha rebaze korianda rabosha komaze katika jina la Yesu Kristo la out darkness powers, out wicked You are a liar. Out! Kariendo sekuria, reke bakariende rabosa, reka makariende rabose kuriende raba, reka bokentere basio robosha, katika jina la Yesu Kristo la reka bakariende robosa. Nguvu mpya Bwana kwa ajili ya kufikia hatima, nguvu mpya Bwana kwa ajili ya kufikia hatima, kwa damu ya Yesu. Baba, sababisha ile direction ambayo imepotea ikaonekane sasa, nikauone utukufu, nikazione baraka, nikaone neema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nakushukuru, asante maana unajibu maombi, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu. Ombea taifa, ombea kanisa. Baba, tunaliinua kanisa la mahali hapa mikononi mwako. Tunaombea washirika wote ambao ni washirika mahali hapa, ukapate kuwashika kwa mkono wako, wasaidie Bwana, wapokee nguvu, wape ushindi kwenye maisha yao. Tunaomba ukuaji wa kanisa Bwana, ukasababishe kanisa liongezeke. Wale wote uliowakusudia wanasali hapa Bwana, ukawalete sasa kwa damu ya Yesu, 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 ukawalete sasa kwa damu ya Yesu. Na wale ambao wapo Bwana, tunaomba uepushe na ule mwovu. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yao. Tunalikabidhi taifa la Tanzania. E Bwana, amani ya Tanzania tunaililia. Tunaomba Mungu wetu tuishi kwa amani, tuepushe na mabaya yote, tuepushe na mambo yote ambayo Bwana yamekusudia kutushusha chini, katika jina la Yesu, amen. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, shirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwazidisha katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikapate kutawala maisha yenu na kuwalinda. Damu ya Yesu Kristo ikapate kuongoza na kuwapa heri katika maisha yenu. Ikawe ni siku njema kwenu katika jina la Yesu. Amen.